Mzee baba kimewaka barabarani, mzee baba, wewe wewe wewe, sio mchezo mzee baba, wewe hiyo barabara siku ilijuta kwa nini ikawa barabara. Toka nje, toka nje. Wewe huwezi kuendesha gari. Wewe toka nje. Nakwambia toka nje, huwezi kuendesha gari, wewe toka nje kuda deki. Akamsukuma. Mzee alikuwa ana hasira kuliko hasira ya mamba. Yaani anataka kumuua Joe, maana aliahidiwa kwamba kimuua tu anaweza kupewa cheo kikubwa ili na mali na vitu vingine vingi. Sio mchezo mzee baba. Joe anatafutwa ili auawe kuda deki, anatafutwa kama vile mkojo wa punda ili aweze kuuawa kuda deki. Sio mchezo, yani nakwambiaje? John anajitahidi kukimbiza gari mzee baba. Mbio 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 mbio. Hiyo hiyo mzee mzee alilipuka tazani na nili. Mafuta ya korosho mzee baba. Alilipuka sio mchezo. Ndo kawa mwisho wa mzee Kiloloma huyo. Mzee Kiloloma, mzee tamaa mbaya. Joe akaendelea kulisongesha mzee baba na safari zake. Sio mchezo, mzee amekasirika. Ghafla pale kwa mkuu kamanda akaingia kamanda mwingine.
¿Qué sucede, Bill?
Vipi?
Estaba dormido.
Ah, si yule kijana amekuwa tishio ndugu yangu, amekuwa tishio.
Me convenciste de que esta operación era prueba de errores.
Nini? Tisho gani?
Y lo es, amigo.
Bado nimeshindwa kumuua. Ah, yani amekuwa tishio, nitakusimulia vizuri humo ndani.
Hablemos dentro. ¿Quieres? Vamos adentro.
Twende nikusimulia vizuri humo ndani, kuna kijana anatisha na alikuda reki. Mbavu. Kati huo gari ikawa inafunguliwa mlango taratibu. Na maninja nao wanaingia. Kumbe yule bwana aliyeingia sasa hivi alikuwa ni mkuu wa maninja. Maana uliona huyu mzee naye anazingua zingua kwa akatafuta kila namna ya kuweza kumwangamiza mzee.
Ese Joe ha sido tan solo un inconveniente menor.
Nazingua zingua kama namtetetea Joe fulani hivi.
El embarque saldrá mañana como fue previsto.
Sasa sikiliza nikwambie.
Nadie puede detenernos ahora.
Hii tabia ya kuwaleta watu kwa wanakuja kutusumbua sisi.
Ha ido lejos.
Mimi kama mkuu wa majeshi, yule kijana sio ni tatizo kwake, kwa nini mnataka kumwangamiza?
Muchas personas lo saben. Ya perdimos al sargento y otros cuatro hombres y ese maldito bastardo sigue vivo.
Sio ni tatizo kudirect, sio ni tatizo kwake. Kwa nini mnataka kumwangamiza?
Podría estar en cualquier parte ahora.
Ala, okay, vizuri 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 kudadeki.
Tranquilízate, amigo, cálmate. Anda, siéntate.
Sikiliza. Sisi tunataka tufanye biashara katika mji huu.
Es un don nadie.
Alafu yeye anashindwa kuna nini?
Aun cuando encontrara a alguien que escuchara su historia, ¿quién le creería?
Basi mkaa tuongee vizuri ndugu yangu. Mimi nashindwa kuelewa.
¿Dónde están las pruebas?
Mkuu unashindwa kushughulikia mambo ya sawa, tumalize kijana maana ana chokochoko nyingi.
No, es demasiado tarde para defenderse.
Maninja anaingia taratibu kama ya waya mzee baba wewe. Ndio nashuka dururu. Oh, kasongo yeye. Nangayo. Kuma nataka kumteka mdomo selengo. Wewe wakimteka mdomo selengo ndo watamjua juu yukoje. Kuda dadeki. Mdomo selengo hana hili hana lile, kwamba kumbe ana window kama kandege kanaswa. Ya jamaa wewe tulia wewe. Inaitwa hiyo kata rokati. Inaitwa kata rokati. Lengo la kufanya hivyo waweze kumtisha mzee aweze kutekeleza jambo hili kwa wakati. Akamchoma sindano.
No puedo arriesgarme.
Mzee leo kinachoendelea.
No embarcaremos nada.
¿Qué hay con la gente que tratamos de ayudar?
Sasa kama hutaki kuelewa, nikwambie tu kweli.
¿Te has olvidado de ellos igual que su gobierno?
Nataka kufanya kazi na sisi kwa umakini.
Sin este embarque, su país podría convertirse al comunismo.
Utamkosa binti yako.
En este juego, quién sabe qué país podría ser mañana.
Nakwambia utamkosa binti yako kweli, nakwambia sio utani. Unaongea nini wewe? Mkosa binti yako wewe, acha ujinga, nitamkosa mimi binti yangu.
Deténlo, Víctor. Después, cuando las cosas se calmen, pero ahora debemos detenerlo.
Acha ujinga, nitakufumua usikuogope, nitakutwanga kudakika kweli, nichungulie. Nione kama binti yangu kapata tatizo lolote. Wewe acheni ujinga kudadeki zenu.
Déjame decirte algo, mi amigo.
La. Sasa kama hutaki kufanya kazi na sisi, tutamaliza binti yako.
Para mí esto no es una cruzada privada, pero una causa noble.
Unataka binti yako apotee kwa ajili ya hiyo kijana mpumbavu?
Estoy aquí para hacer 4 millones de dólares en el trato.
Nataka wewe binti, yani binti yako apotee kwa ajili ya kijana mpumbavu?
¡Cuatro!
Uwe makini mzee, uwe makini, utapoteza binti yako kweli, nakwambia.
Y nadie me detendrá para cobrarlo.
Uwe makini,
¡Nadie!
Yo doy las órdenes aquí, Víctor, no tú.
utampoteza binti yako. Wewe acha ujinga wala kumgusa binti yako, utakufumua kudada kitakuwa kudadadeki.
¿Y qué piensas hacer? ¿Llamar a tus tropas?
Punguani wewe pumbavu.
¿Crear un incidente internacional?
Wewe tukana wakunga kabla hujazaa uone.
Podría ser muy sencillo para mí revelar tu parte de esto a tu hija.
Wewe unaleta ujinga, unataka niteke binti yangu wewe? Mimi nitakukomesha kudadeki zako.
¿Qué pensaría tu preciosa hija de ti entonces, eh?
Uwe makini mzee. Kofi kudadadeki. Kula ndoo nzito, unataka unigusie binti yangu.
¡No lo embarcaremos!
Bora ucheze na kinyesi changu kuliko unigusia binti yangu kudadeki zako.
Estaré ahí en la mañana para hacerme cargo de todo. Ahora vete de aquí.
Unanipiga. Umenipiga.
Este ha sido un error muy grande, amigo.
Umenipiga wewe, utaona kwa nini, utajiuliza kwa nini jua linapotoka machozi yatoki. Utaipandika mwana wane. Jamaa kaingia kwenye gari yake akasepa kudadeki. Yuko na dereva pale na binti ameshatekwa na maninja yuko pale. Tuondoke zetu. Tuondoke zetu. Ndio baba, hii ni sehemu ya 15 ama episode ya 15 ya American Ninja. Imeletwa kwa Rogers. Edit 05 na kutia maneno ya Kiswahili na DJ KK Mwamba Kidume kudadeki jitu kutoka Singa Sing Down mzee baba, wewe sio mchezo kudadeki. Singa Sing Down. Kumbe je alikuwa John anaangalia kila kinachoendelea mzee baba. Hey, hey. Wamemteka mdomo Selengo ndo alikuwa anapendwa na Joe. Wewe mtajuta kuzaliwa mbwa nyinyi. Akaanza kuwapelekea moto, fire moto, fire moto. Hao wanajeshi wajinga wajinga walikuwa wananyoa kula rushwa.
Mimi nakutaka nikwambie rushwa zimepungua pungua kwa sababu kuna watu wanakula rushwa tena mfululizo wanakula mbili mbili. Kuda dadeki zenu. Nani mchezo mzee baba? Naam, tuzidi kulisongesha mzee baba, tukutane katika episodi ya 16 wewe.